Kuhusu kauli ya mzee Makamba. Sio kauli ya bahati mbaya, lakini kwa watu wengine imetukwaza. Na mimi nategemea kumsikia mzee Makamba atoke awaombe Watanzania radhi. Kitendo cha kukufuru na kusema eti watu wema hawafi. Sisi sote tunamjua Mwalimu Nyerere kwa wema wake na kwa jinsi alivyojitolea kupigania nchi. Mwalimu Nyerere alikuwa mtu mwadilifu aliyepinga rushwa kwa vitendo. Mwalimu Nyerere ni mtu aliyejenga nchi hii bila upendeleo. Kila sehemu aliweka miradi. Unaenda huko aliweka viwanda vya nyama, unaenda huko aliweka viwanda vya sukari. Akiona watu wa hapa tuwawekee rasilimali hii iwaendeleze na watoto wao. Akienda Mbeya anaweka kiwanda cha kutengeneza mashine, watu wa Mbeya wanufaike. Anaenda Mwanza, anaenda Shinyanga, kila sehemu Mwalimu Nyerere aliweka kitu cha kuwanufaisha Watanzania. Mtu mwadilifu, mtu mkweli aliyekufa bila nyumba. Leo Mwalimu Nyerere amekufa, Makamba anasema eti watu wema hawafi. Makamba huyu ambaye chama chake kimejaa rushwa na ufisadi. Juzi wote mliangalia chaguzi za sisi, ilikuwa ni gulio la kuuza na kununua. Hebu fikiria watu wana rushwa wale wanachambuliwa, wanakwenda serikalini. Mtu mmoja akaniambia, Heche, hivi uchaguzi wa CCM unakuhusu nini? Nataka nitumie nafasi hii kuwajibu kwamba uchaguzi wa CCM kwa sababu wako madarakani, wakifanya maamuzi ya kijinga yanatuathiri hata wale tusiokuwa wana CCM, kwa sababu wako kwenye madaraka ya nchi yetu. Ndio maana TLP na vyama vingine vinapofanya makosa tukizungumzii, kwa sababu vina athari katika maisha yetu. CCM wana athari ya moja kwa moja. Unapochagua watu walioenda kwa rushwa madarakani, wanakwendaje kusimamia maisha ya watu? Rushwa tu. Kwa hiyo mimi nataka nitumie nafasi hii kumuomba mzee Makamba kwa heshima awaombe Watanzania radhi. Amekufa Mwalimu Nyerere, alikufa mzee Mkapa, amekufa Sokoine, hata Magufuli. Sisi Chadema tulitofautiana na Magufuli kuliko sisi ambao wanaojipendekeza leo na kusema maneno mabaya kuhusu yeye. Tulikuwa watu wa mwanzo kukataa sera zake za kuonea watu, lakini sisi kama binadamu tulisikitika na tuliumia alipokufa Magufuli. Kwa kauli za aina ile tunataka awaombe radhi wa Tanzania. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza.